Ah, oh.
Hiyo ni achane.
Achana usinunue. Guys, Saitani mnaona vile anafanya kazi mbaya. TikTok imekuwa live, imekuwa YouTube imekuwa. Na usipige simu tafadhali, utanikasirisha bure tu. Tafadhali usipige simu. Mnapopiga simu, hiyo simu ndio hiyo, maana ndio naona inakwama. Unakuta ya kwamba ninateseka. So tafadhali. Guys, route live network ilikuwa imesbehave. Wale watu ambao wanapiga simu, unapiga simu na nalipo kila kitu. Yaani imagine shetani tu anaingia. So tuingie tena, tuingie tena, tuingie tena guys. Tafadhali tuingie tena. I'm sorry for hiyo maneno. Director hayuko, just pana please. Director hayuko. Director ameshaenda, ndio naona shida kama hizi zimeingia. Guy my father. Watu mumeenda wapi kwani? Mmenipea masawati na mkaenda. Tuingie pale, tuingie na like. Tulikuwa tumefika 4 something. Tulikuwa tumefika 6 something. Joseph joint, joint, joint. Na weke like, na weke like. Sijui shetani mbaya sana. Yaani mani wala watu wote walikuwa wanatazama hapa, sijui kumeenda aje.
Neno likakuwa tamu.
Neno likakuwa tamu, shetani akaharibu network. Yaani shetani hauna handafu. Unakaa mtu mwingine analipia Joshua jina.
Achana.
God is good, man of God. Yes, predict wa Marwa. Let me call them. Musi call them. Waambieni wasinipigie saa hii. Praise God Apostle. Shetani ameshindwa, ashindwe. Yaani wakati neno lilikuwa imeanza kuingia mpaka naanza kusikia ninatetemeka. Hey Apostle Doreen Kapesta, hi. Tuko live hapa kwa Apostle Joshua na imagine nimeinuliwa leo. Leo niko live TikTok na niko live kwa YouTube. Sema Mungu. Na sijui tuko saa ngapi na sitaki kujua. Ana nguvu, kuna fala inaitwa exposing inakasirisha sana. Yo Scholastica Musiao, wachana mtu kama huyo kabisa. We trust ameniinua. Sikuwa najua mtu anaingianga TikTok, anaingia nini, anaingia YouTube. Nimetoa hiyo kwake, imagine, nimekopi kwake. Sijui ametoka na nini kwangu. Mimi nimetoka na yeye hiyo kwake. Nimejua kuna TikTok. Juu nimesikia akisema watu walikuwa TikTok na ako live YouTube. Sasa hiyo nilitoa kwake. Hata sikuwa najua hiyo. Sasa Exposinga ulinifundisha hiyo. Hiyo nilijua kwako, imagine. Mpaka nikauliza director, kwani mtu anaingianga aje TikTok na anaingia aje kwa nini kwa YouTube? Nikamwambia nioneshe. Sasa ndio amenionesha. Imagine sasa naangalia screen mbili. Niko TikTok, niko YouTube. Yeah? Hiyo nimetoa kwake. Sikuwa najua hiyo siri. Nimejua leo. Asante sana ndugu yangu. Umenifanya nikainuka. Mungu akubariki. Aki. Sikuwa najua TikTok ni nini. Kama mtu anaingia, nilikuwa nasikia ukiniambia uko TikTok. Na shida uko TikTok aje? Na uko YouTube. Na kuona pale kwa screen yako. Hata mimi Mungu anibariki. Kaisa nataka kununua nini? Nataka kununua hiyo ndio wivu mzuri. Nataka kununua nini kama hiyo yake inaitangwa namna gani? Laptop. Yake niliona ni kubwa inatoshana hivi. Haki ya Mungu nataka kununua. Nilikuwa naketi kwa hii kiti nasunguka. Yake inatoshana kama hii. Sasa nataka kununua, sasa itakuwa nakaa hapa kwa meza sasa. Na Biblia sasa hapa sasa. Itakuwa nakaa hapa na tap tap hivi, yeah? Kidogo hivi. Screen hivi.
Acha ushamba.
Yeah? Ah, si amenifundisha. Hata kamera nitapata sasa nitanunua. Guys, nitanunua laptop. Nitanunua laptop, nitanunua kamera. Nitanunua laptop, nitanunua kamera. Itakuwa nakaa hapa hivi naweka tu. Angalia mtu namweka hapa sasa pale. Hiyo ni experience nimepata na Mungu asante sana. Yes, amen. Laptop, yes, laptop. Hiyo lazima ninunue. Uko pale UK, uko pale Amerika, uko pale Australia, uko pale Kenya, uko pale Dubai. Kuna mtu ameniambia kwamba ataniletea inaitangwa namna gani? Hii ya kushikilia simu. Asante sana. Kuna mtu ameniambia ataniletea earphones, sijui nini, stick. Asante sana, we niletea na uniletee laptop. Kama kuna mtu hapo anaweza niletea laptop. Laptop. Naitangwa laptop. Yes, laptop. Bluetooth, yeah. Ameita Bluetooth stick. Kuna mtu ameniambia ananiletea Bluetooth stick. Yeah, we director, nitakufuta kazi. Kazi nitakufuta. Umeenda kila kitu hapa kikakwama. Hapa nilikuwa 6 point. Sasa hii niko 813, nimeanza live nyingine mpya kwa TikTok.
Ai, nini imeenda tena?
Sasa si network imebehave. Yote ikaenda. Watu wanapiga simu.
Lakini ilikuwa na delay. Unakumbuka nikikwambia? Ilikuwa
Sasa wewe umeenda nikarudi nyuma sana. Sasa ukae hapo uniangalilie. Na kama sio nakufuta live, nakufuta.
imerudi, si unaona nachukua.
Eh.
Imerudi. Ilikuwa na problem hiyo network bado.
So guys, mnaonaje? Hebu wacha hiyo vitu.
Nataka nione kama uko live. Kwa sababu nimepunguza volume.
Nifute huyu mtu kazi ama aendelee? Wacha niwaulize watu wakisema nikufuta na kufuta leo. Eh. Huyu mtu nivute kazi ama nifanye namna gani? Guys, mnasema aje? Magi Mumo. Magi Mumo is my sister in law. Ingia pale na like pale. Niko na 1.1. Nataka niingie 7. Unajua nilikuwa nimepiga 6.
Nimekutumia flower moja hapo.
Umenitumia, nitumie ingine. Ndio nisikuvuta kazi.
Hai. Ingine ndio tena imeingia TikTok. Ambia kutumia hizo vitu basi.
Nitumieni flower, nitumieni toto mapesa.
Ndio hiyo.
Wewe ndio unaitangwa hivyo.
Eh, si ndio nimekutumia ingine.
Oh. Ah, nitumieni ingine guys.
Unajua inatumaka.
Inaitangwa aje?
Inaitwa flowers.
Flowers. Na nini ingine?
Eh, na iko na heart me, waambie wa kutumia heart me.
Niitishe. Na mnitumie atimi.
Eh, kuna heart me ama wamtumie lion. Mwenye anaweza atumie hiyo lion.
Kuna lion.
Eh, kuna kuanga na lion.
Itakuja hapa.
Eh, itatembea hapo hivyo.
Ah, tumieni lion itembee. Kuna lion.
Eh, lion ni kitu kubwa sana, si kitu kidogo hivyo.
Lion ni nini?
Lion ni kitu mzito, iko na pesa mzito.
Eh.
Waambie kutumia maheart me kwanza tujue kama wanakupenda. Watu kama 10 tu waangushe heart me hapo kwa pasta.
We watu kama 10 mnitumie atimi tafadhali. Mimi hata sijui hizi vitu.
Eh, account ifunguke.
Akaunti ipunguke. Watu 10 si mnitumie atimi, inaitwa atimi. Beki. Beki tafadhali nitumie atimi. Kolo joint. Kolo nitumie atimi. Kalogo Green joint Jennifer na una like. Yes, 1.6. Nataka tuende 6. Munitumie atimi, munitumie atimi. Suna stoma. Haja kuna kitu inaitwa mangan. Oh my father.
Na mangan.
Yeah?
Iko mangan.
Iko mpaka mangan.
Ah.
Nini nyingine inakuanga?
Iko vitu mingi, waambie wakutumie tuone zenye zitaingia.
Unitumie, si wanitumia kibona wataki kunitumia. Mbona wanitumia? Guys, mtumie tu. Na msubscribe kwa channel ya Apostle Joshua.
Hebu salamia Patrick.
Guys, mbona mnanifanyia hivi na ni siku yangu ya kwanza hati kuingia? Mbona mnanifanyia hivi?
Mwambie Patrick akutumia ama mtoe hapo.
Patrick. Patricia huyu ama ni nani? Huyu Patricia.
Patricia.
Patricia, salimia watu. Patricia si ametuma.
Kuna mwingine nimemwacha niingishe huyu mwingine.
Ako wapi?
Ndio huyo ameingia.
Anaitwa nani yeye?
Ngoja kidogo nimuingishe. Watu watume request, watu watume request waingie ongea na pastor.
Watu watume request waingie. Patricia Waingonja 11. Ongea na watu, naona uko pale on. Na tafadhali ni siku yangu ya kwanza msiniangushe. Nimesikia kuna vitu inaitwa timi na ingine inaitwa aje?
Inaitwa lion, inaitwa na hizo flower.
Ingine inaitwa lion, ingine inaitwa flower, ingine inaitwa mandigani. Munitanue. Leo umeamua kutu Apostle. Sijui na msubscribe kwa Apostle Joshua. Inaitangwa aje? Mnajua nyinyi watu mnajua sasa, nyinyi ndio mtanielimisha. Mnitumie kama nani, mnitumie gani? Nani huyu ameingia anaanza ongea, ongea tafadhali, tuongeleshe. Yes. Ukiingia pale unaongea. Patricia, punguza saundi ya kwako. Mnamsikia? Bado haongei.
Yako hiyo. Ndio hiyo.
Hello?
Yes.
Mwambie ya mute camera. Wacha ni mute.
Hello?
Yes.
Eh? How are you, Apostle?
Tunakusikia. Yes.
Ah, sina ubaya.
Ehe.
Ni pahali nimeguza, sikuwa nataka kupiga simu.
Eh.
Usingeacha aongee.
Ah, si huyo alikuwa anaongea, nimetoa mwenye alikuwa anaweka kelele wimbo. Si mnaongea na huyo hapa juu.
Haya, nilikuwa naongea na huyu.
Ni huyo.
Eh, usimtoe.
Yeye ndiye akona kelele ya redio.
Eh, mwambie apunguze kelele alete.
Ndio. Eh, tuongee naye.
Wewe punguza kelele kidogo. Patricia,
Eh, hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaniona
Kabisa.
ukiwa wapi?
Nikiwa kwa nyumba.
Wapi huko?
Kwa nyumba wapi? Yaani hapa panaitangwa aje? Kwa Nairobi pande gani?
Kasarani, Kasarani.
Ai, naangaliwa na watu wa Kasarani.
Kasarani. Yeah.
Amen. Mungu akubariki sana. Na mimi niko hapa Thika
Amen.
na niko kanisani.
Amen, amen. Nasikia umetuitia 31st kuruka mwaka.
E, 31st 31st tutakuwa tunavuka kesha,
Ehe.
tutakuwa na mkesha mkubwa sana. Nilikuwa nimeambia watu wanunue maunga, mtu akuje na unga, mtu akuje tu na kama ni mafuta anaweza pata, kama ni sukari, kama ni maziwa.
Amen. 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 Amen.
Muna, mtu anaweza kuja nayo, lakini si lazima
Sunday.
31st.
ikuwe Sunday 31st, ikifika ndio ifike, kitambo ifike.
Okay, asanti.
Yeah.
Tukumbuke.
Na wakumbuka kabisa na maombi kabisa.
Amen. Basi drop hiyo, mwambie drop.
And drop hiyo. Na nimesikia kuna kitu inaitangwa maflowers, matmi, manigani, kuna kitu inaitangwa
Eh, hata Lion.
Hata Lion.
lion.
Lion ndio mzuri, Apostle.
Ndio ama
Yeah.
Eh, hiyo ni nini inaitwa hiyo?
Lion inakujanga 18,000, ukipewa Lion ni 18,000 shillings.
Ni pesa.
Cash money.
Eh, ni pesa.
Wa simutume.
Ya Christmas.
Simu simunitumia Christmas.
Tutatuma, Apostle.
Asante sana. Amumute tuweke mwingine.
Asante sana. Karibu.
Asante, weka mwingine hapo juu tusikie ni nani.
Tuingishe.
Weka mwingine, giza mwingine hapo.
Sasa niweke waingie wote.
Yes. Duncan, tuko live kwa TikTok. Tuko live kwa TikTok. Haya, niendelee na Injili. Yaani nakwambia leo ni kuinuliwa tu. Hai, Mungu wangu.
Eh, alafu ukiingia una follow watu ndio muweze kuwa mafollowers hapo hivyo, muweze kuwa na marafiki wengi. Tuko watu 20 kwa nyumba.
Tuko watu 20, eh?
Eh, waambie watu wafinye hizo pluses ziko hapo.
Yaani tuko watu 20 na naona tuko 3.4 hapa. Ama sio hii?
Watu wa tap tap na hizo hatimi ni hizo.
Oh, atimi. Ama naona tumekuwa 17 ama 15.
Eh, watu watume hizo hatimi. Ni kushuka wanashuka.
We, tumeni atimi, atimi.
Watu wa tap tap screen
Tap tap screen.
ndio tukue wengi. Share live, share live, watu wa share live bana.
Share live, share live, waambie wa share live.
Eh, watu wa share live ndio tukue wengi, Apostle aonekane. Ndiye ameingia siku ya kwanza bana live.
Ndio nimeingia siku ya kwanza, so tafadhali share live.
Eh, watu wa share live, wa share live bana. Watu wa share live tukue wengi, tukue wengi. Tumerudi watu 20, tumerudi watu 20, watu wa share live.
Ana Malaika Kimani maana ameingia Lupila.
Eh, ifinye finye hizo.
We tuingie hapa na mshare live tu
Iko sawa kabisa.
Ati naitanga matimi.
Eh, mahatimi na maflowers zitumwe.
Na mtume matimi na maflowers.
Eh,
We tuma mwana naona watu ni 19, eh?
watu 19.
Kwa TikTok.
Mm, inafaa waongezeke.
Bwana ni wadogo hivyo. Wakuwe kama wangapi?
Wamekuwa watu 40 hapa saa hii tu.
Wamekuwa watu 40.
Eh, tushare live, watu wa share live ndio tuonekane.
Unaangalianga watu wapi?
Ndio hawa watu hapa hivi juu.
Hao ndio watu.
Eh,
Na hii ni nini? Si hawa 4.1
4.1 ni likes.
ni likes, yeah.
Eh, sasa saa hii tuko watu 20.
Watu 20.
Eh.
Asante sana kwa kunifundisha. Yes guys, wacha nifundishwe. Hakuna mtu anajua kila kitu.
Haya, watu wa share live, watu wakishare live itakuwa wengi. Si unaona hapa kuna wameshare watu live watu wawili peke yake. Unaangalia hapa hivi unaona wameshare live watu wawili peke yake.
Watu wa share live, watu wa share live, watu wa share live.
Ah,
Elipo ako wapi? Elipo alikuwa hapa. Mwambieni a share live.
watu wa share live.
Waambieni, pigieni Elipo simu, mwambie a share live, a share live, na mpige simu, mpige simu, mpige simu. Apostle, hatutaki matusi hapa. Yeah, hapa hakuna matusi. Kuna mtu anatusiana hapa. Debi, Debi. Yeye na yeye mwenye anataka kuingia cheni aingie.
Thank you for the roses. Unaona sasa huyu at least ametuma rose.
Angi Chali ametuma los. Malaika ana request ya join. Hebu mu accept. Sikia anasema nini Malaika? Malaika ako hapa juu huyu.
Ah, ndio nachukulia hapa hivi.
Oh, anachukulianga hapa.
Nika ameingia.
Namwambia atume nini ama ni mtu atume nini? Ni malayo ama ni nini? Itangwa nini?
Hizo maflawa na mahatimi.
Matimi. Apostle please tujibu. Aje?
Ndio yeye ameingia Malaika.
Hapana, Prinda sitawaacha. Niko hapo na umbili ijiri. Hii ndio naoneshwa, ndio malango ya kwanza. Sijui TikTok hata ni nini mimi. Yes.
Haya, Malaika anakuongelesha.
Malaika.
Baba. Umeingia TikTok leo?
Unasema yes. Unaniona?
Eh, karibu.
Ndio, si unaona nimeinuliwa sana.
Nakuona.
Sasa niko kwa TikTok na niko kwa YouTube, naonekana mara mbili.
Sasa share live kwa marafiki ndio Apostle aonekane.
Unaonekana mara mbili.
Share live ndio nionekane na waambie watu
Na
Ai,
wanitumie
wa follow, nawaambia watu wa follow, kufollow hapo Apostle aongeze live, aongeze nini followers.
followers.
aongeze followers. Ni wakati wa followers.
Eh, sahi ako chini sana, ako na followers 2,000 na tukitoka hapa tuko tumefikisha kama 3,000.
Ile vitu imesema inaitangwa aje?
Nini hizo mahati.
By the way,
Tu share live tukitoka hapa hivi kwa amefikisha 3,000 at least itakuwa imeongezeka kidogo.
Na wa subscribe kwa channel ya YouTube
Waingie kwa YouTube channel
Waambie YouTube yako inaitwa aje?
inaitwa aje?
Apostle Joshua 254. Si ndio?
254.
Iko na 254.
254.
Ama si nini?
Oi.
Na nimesikia kuna vitu inaitangwa ma flowers, maatimi, malioni, nini nyingine?
Eh, na iko na mahati mingi.
Maatimi,
Kuna Mamane Gun.
Ni vitu mingi. Kuna mama, kuna vitu mingi.
mamani gani?
Watu wa share live, watu wa share live bana, watu 22. Hebu ambia wa share live na watafuta. Umeshare live na watu wawili peke yake.
Watu wa share live, watu wa share live. Watu wa share live. Tap tap screen.
Watu wanasema YouTube umewachilia.
YouTube sijawachilia sana, nataka nirudi kwa niendelee na neno. So watu wa YouTube niko hapa, mnajua kwamba tuko na nini laili time ya shughulika hapa mkabei ya unga hatupewi. Apostle Joshua 254, asante sana. Lucy, hiyo wachana nayo cause ni uadui ya ile kazi ya I cannot leaking and commenting on this live stream and blessing to the content creator and all viewers who respect content creators. I'm live myself right now, so I know what it feel like. Yes, asante sana. Sua haha, asante sana guys. So guys, nini hiyo inakamba hivyo?
Ni malaika, acha tumute.
Oh, ni mimi ni
Iko sawa.
Unafanya nini?
Ni mute.
Kuna watu wako na kelele sana. Sure, yes. So guys, nataka niendelee na neno, nataka niendelee na neno na sasa ni nini hizo? Kama ni imani gani?
Tia
Hiyo ni nini ama imani gani inakuja?
labda ama ni lion inakuja. Eh?
Asifiwe Bwana Yesu, hebu huyu aondoe manywele. Nani yako na manywele zake? We baba, usilete matusi hapa. Mimi ni Apostle Joshua. Na mimi sasa mnataka nitukanane kwa nini? Na mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe, nipo Tanzania, nina shida na wewe. Yes, niambie. Anywe hizo dread, yes. Unajiita nani TikTok? Apostle. Najiita nani?
Apostle Joshua
Apostle Joshua. Yes guys, nataka tuweze kuendelea na neno na jina la Mungu liweze kutukuzwa. Nimewaambia niko pale TikTok na niko na watu 36 TikTok na niko 6.2.
uko na watu 36 sasa.
Apostle Joshua, Apostle,
Yes, mimi. Yes.
nataka nitoe ushuhuda hapa ndio mahaters wasikie vizuri wenye wanasema ati pastor afanye miracle ama pastor aombee watu. Pastor,
Yes.
nakumbuka wakati mlienda kwetu kwa mama yangu, mimi ni yule mama wa Kitale, mimi niko Qatar. Wakati mlienda kwetu hiyo jioni, msichana yangu alipata visa, msichana yangu alipata visa.
Oh, Kitale. Amen. Wakati tulikuwa Kitale. Ehe.
Sahi yes, wakati mlitoka kwetu jioni nikatumiwa visa ya mtoto yangu imetoka.
Amen. Muujiza kafanyika. Na usidanganye watu, mimi usinipendelee.
Yes, visa ilikuwa imewekwa.
Kama miujiza ilitendeka, ambia watu hapa. Ndio watu wajue kuna Mungu aliye mbinguni.
Mi msichana yangu ako Qatar, msichana
Ehe.
yangu ako sahi ameanza kazi Qatar. Sikia pastor, sishuhudii uongo.
Yes.
Niliwatuma kwetu muombee mama yangu, nikatoa msichana wangu Eldoret akakuja kwa hiyo maombi.
Yes. Eh.
Jioni wakati mlienda Kisii, nikatumiwa visa.
Aha. Eh.
Hata ukitaka nikutumie kwa WhatsApp hiyo date.
Yes.
Wakati mlikuwa kwetu visa ilitoka.
Amen. Glory to Jesus.
Wanasema
Yes.
Yes.
Wenye wanasema ati sijui nini. Nataka Watchdog kama anasikia asikie hii.
Watchdog huyo.
Pastor anaomba na yes. Amen, Pastor.
Kai.
Nikitoka pastor, msichana wangu atakuja live ashuhudie yeye mwenyewe. Nimemtafuta hayuko online.
Yes.
Masaa yake ya kwenda job hajafika. Atakuja siku ingine ashuhudie yeye mwenyewe.
Amen.
Nimefurahi sana. Pastor, Mungu akubariki sana. Na mimi wacha nikuambie, nitatoa sadaka, nitachangisha anything. Hata kwa Senior Dave tutachanga, kwa live yako tutatoa sadaka kila mahali.
Amen. Wow.
Amen.
Asante sana. Guys, mmesikia. Tulitoka kwao Kitale, tulikuwa Amen.
Tutatoa sadaka sawa. Wenye wanasema ati sijui tunachangisha, tutachangisha.
Na tunajenga kanisa kabisa, si ndio?
Mama wa Gulf. Sisi ni wamama wa Gulf na tunatolea Mungu.
Amen. Na umwambie hata December tunavukia hapa 31st, tunavukia kanisani. Na tutanunua maunga, tununue mafuta, tununue kila kitu.
Kubariki sana.
Utanunua?
Kabisa, huyu lazima.
We, kuna kitu inaitwa matini, umwambie.
Tanunua pasta, tanunua mimi na msichana yangu tuko huku.
Amen.
Tuko huku na msichana yangu tutanunua kitu kwa hiyo kanisa yako.
Alafu muulize hizi vitu ni watu wanatumianga watu watumie.
Asante. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue.
Yeah.
Na Mungu aendelee kutenda miujiza kwa sababu ya kukuja wakati wa shida kama huu na kutoa ushuhuda.
Amen.
Na wakati watu wanaonaga mchungaji amepigwa wanakimbia wanamuacha.
Amen.
Hata mitume wa Yesu walipoona Yesu amekamatwa walikimbia wote, lakini wewe umekuja, umesimama wakati wa giza kama huu, umesimama na mimi. Mungu akubariki, Mungu akuinue na Mungu akutendee mambo makubwa na majuu.
Amen.
Asante sana.
Amen. Mungu akubariki pia. Tuongee pastor.
Asante sana.
Hiyo mawe tutajenga nayo kanisa idumu.
Amen. Beki Mwangi, Beki Mwangi ulinunulia masuti 5. Beki Mwangi alinunulia masuti na amenunulia nguo ya nini ya, ama si Beki Mwangi huyo, ni Beki Mungani? Yule yule Beki Mwangi alinunulia. Beki, ama ni wewe, sema ni wewe. Beki alinunulia suti ngapi? 5. Na gown. Yes. Kuna nimetumiwa maua.
Kumbusha hao waingie YouTube wa kusubscribe kuna watu.
Tuingie YouTube to subscribe wale watu ambao wako TikTok. Tuingie YouTube to subscribe.
Apostle Joshua.
Apostle Joshua TV, Heaven's Gate TV, Heaven's Gate. Subscribe pale kama hujawahi subscribe. Nataka guys mniinue kidogo tu nitoke hapa chini niende juu. Beki Mwangi, nataka unitumie
Kahatimi.
katimi ama hii inaitwa ni namna gani hiyo ingine?
Inaitwa hiyo ka flower.
Ka flower ama nini?
Ama lion.
Lion. Na man gani? My father. Takuja kusikia mambo mengi kwa huko kwa TikTok. Yes. So guys, tulikuwa tunaendelea na neno la Mungu na pia nataka niombe. Leo imekuwa siku yangu ya kipekee sana na nimeona Mungu leo. Hati waje niwaambie kama niwaiona Mungu. Leo nimeona Mungu kutoka asubuhi. Kuna mibaraka Mungu amenitendea sana na nitakuja kushuhudia hapa hapa nilipo. Niwaambie vile ambavyo Mungu amenitendea. Mimi nimemuona kabisa. Leo nimeona Mungu. Yes. Nini?
Ndio tena watu kusubscribe wako wengi.
Naomba tu subscribe kwa channel ya Apostle Joshua YouTube. Tafadhali. Yes, tu subscribe na munipatie magift. Ndio malango ya kuingia, munitie moyo. Ndio malango ya kuingia YouTube. Mimi sijawahi ingia TikTok. Yes. Mungu leo amenitendea kitu kikubwa. Na nitawapatia, nitawaonesha. Kumbe nikasema hii pita ilikuwa imekuja kwangu ndio Mungu ajidhihirishe kwangu hivyo. Niko na furaha yenye haijawahi onekana. Nikianza kukuelezea ile mambo nimetendewa sasa kujikamba. Nawaonesha tu Sunday. Ile kitu Mungu amenitendea leo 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 leo. Na hii ni ingine nimewekewa TikTok. Lakini kile nimetendewa ni kitu kiko juu ambacho nikiwaambia hapa hamtaamini. There's God in heaven. Hebu tuone huyu director Apostle Joshua. Amen. Hebu tuambie Apostle.
Ako busy.
Hapana, sitaki kuambia sasa maadui wataanza kunini. Wataanza kunipika na hiyo miujiza yangu. Ni baraka haki nimeletewa kitu kikubwa. Tunasimama na wewe Apostle, na hata tuko nguvu ya WhatsApp, tunaendelea kuchanga ya kununua tank. Asante sana. May God protect you. Amen. Josephine Kemuto, mimi nakujua ni mtumishi wa Mungu. There is God in heaven. Kuna Mungu aliye mbinguni. Eileen Ball, nimekuona, Mungu akubariki. Na pia Eileen Ball tutaongea leo.
na Mungu ataonekana. So guys, waweze kuendelea na neno. Ninaona pale niko na pure 7.8. Hii ni neema tu, hii ni neema, ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Hata imefika 8. Hii ni neema ya Mungu. Hii imefika, hii ni inaitwa neema ya Mungu. Lakini kama unaingia mahali pale guys, tafadhali subscribe.
Tap tap screen, follow.
Tap tap screen, Paul, tap tap screen.
Wakufollow hapo hivyo ufikishe 3,000. Wacha tuone wafikisha ngapi. Wacha tuone wafikisha ngapi. Bado hawajakufollow bana. Wao uko watu 55, baba wao wenye wako 55 wanakusikiliza wakufollow kwanza sasa. Kama mtu hajakufollow. Follow kwanza.
Munipo muni
Mnifollow wako. Wewe kama hujafollow pastor, watu 57.
siwaambie.
Kama hujafollow pastor bana, tumfikishie 3,000 hapo hivyo, tuko watu 57 hapa hivi ndani bana. Sioni hizo followers zikikuja. Watu 60.
Watu 60. Siwaambie tena. Maybe wasikie.
Watu wa follow pastor, naona watu wanakufollow sasa. Kama watu wameanza kufollow sasa.
Watu mnifollow. Inaitwa kunifollow. Follow me. Ati follow nini?
Wa follow Apostle Joshua.
Na watume matimi na maflowers.
55 ndani ya nyumba bana.
Yes, 55 joint, 54 ndani ni 54. Yes, follow me. Follow me.
Finya hiyo kiungo ya plus iko hapo juu.
Finya hiyo ya plus hapo juu.
Hizo plus ziko hapo guys, watu wafinye hizo plus ziko hapo bana. Watu 56 tukifinya hizo plus
So guys, nataka tuweze kuendelea na neno. Nimeona Apostle need to follow us too kwa TikTok. Ya, nitawafollow hata mimi. Nitaonyesha hapa na director vile ambayo nitawafollow. Itakuwa na wafollow pale. Aha, Apostle ati follow.
Let's tap tap. Let's tap tap tufikishe 30,000 ama 20. Let's tap tap, kila mtu Tap tap the screen.
Ama, basi. Na wafinye hizi plus ziko hapo hivyo guys. Kama unatusikia ufinye hizo plus, at least hizo baraka zikimwagika zinakumwagikia hata wewe.
Tap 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 tap.
Wameingia watu 10 tayari.
Tap tap. Yes. Huyu ni mtu wa Misakwani. So ni Munyao kutoka Misakwani pale unafika. Misakwani nilikuwa huko, sasa sitakuja tena hivi karibuni. Unajua mtu aendangi kwa nini haraka sana sana. Asitolewe busi.
Pendo, thank you. Angalia umevaa kofia hapo hivyo. Mwambie thank you. Umevalishwa kofia, hujaona wewe kofia.
Nimevalishwa kofia.
Umevalishwa kofia kubwa sana hapo hivyo.
Wow, my father. Ni nani amenivalisha kofia?
Ni Pendo.
Pendo. Pendo, si Mungu ambariki sana.
Sana sana.
Tumpigie Pendo makofi mazuri. Pendo wa Mungu. Oh. Nasema aje?
Hello.
Yes.
Hello, Apostle.
Yes.
Hello.
Hello.
Mimi naitwa Lydia Wairimu nikiwa UK.
Yes.
Ni Lydia Wairimu, niko UK.
Lydia, nakusikia kutoka UK.
Ninafurahi sana kwamba umeingia TikTok, at least sasa tutakuwa tunakufuata kila mahali.
Yes.
Nikasema kwanza nikushukuru na niseme ni asante kwa kazi njema ambayo unafanya.
Amen.
Mungu azidi kukubariki na kukutia nguvu, na hata ukiinukiwa Mungu azidi kukutumia zaidi.
Amen.
Kwa nguvu zake tu.
Yes.
So nasema ni asante jioni ya leo nimekusikiza sasa, nikaona ninaingia shift, nikasema kwanza nikusalimie kabla sijaingia kazini.
Yes. Nakusikia kuna mtu anapiga simu. Ehe, endelea. Direct na siunyungurike na maneno.
Simu sasa ni imejaa simu.
Amen. Ikipiga simu utaona mambo imekatika. Sasa hawa watu wanapiga simu wanafanya namna gani?
Na mkuwe na jioni njema.
Asante sana, barikiwa. Mungu akubariki sana. Nimeharibiwa hapa hiyo imekatika. Watu wanapiga simu wanafanya vibaya. Asante sana, barikiwa na wewe na ukuwe na wakati mwema.
Pendo anakuvalisha tu makofia huko. Unaona Pendo venye amekuvalisha makofia?
Wewe nimevalishwa makofia.
Asante, Apostle.
Asante sana, be blessed.
Pendo anakuvalisha makofia kukuvalisha.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Sijui uweke Pendo kwa maombi, utaweka Pendo kwa maombi.
Asante.
Niweke Pendo kwa maombi, eh?
Kabisa kabisa.
Yes, nitaingia kwa maombi, pete nimalize na neno na Pendo itakuweka kwa maombi, maana Pendo umenivalisha makofia pale. Ya, umenivalisha makofia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Pendo. Mungu akubariki sana. Pendo anakaa kama jina yake. Eh? Hey, hey. Kwa watu wa na nganga Mungu hawezi kumwacha, atakubariki. Amen. Well, yeah, akaenda mpaka kwetu hadi kwetu maombi without asking money. Ni ile tu sadaka ya bati watu wako tu kuwajaribia jina. Ya nilienda nimeombea watu wengi, nimeenda kwa wengine wao.
Kuitisha kitu, lakini napigwa vita tu. Anyway, hakuna shida. Mungu kila kitu, Mungu anajua, God knows. Mungu anajua. So mimi siwezi jipigania. Mungu acha anipiganie yeye mwenyewe kama yeye ndiye aliniita. Yes. Wacha tuweze kuingia TikTok, inbox wa TikTok namba yako Mama Joy. Yes, amen. Yes guys. So guys, wacha tuweze kuendelea na neno, tulikuwa tumeendelea na neno, lakini shetani akakamata network. So tukakuwa tukaachia pale, akasema lazima tuweze kunini. Na Pendo, nimeona umenitumia mambo mengi sana, nimeona umenitumia flowers, umenitumia heart me, yani umenitumia kila kitu. Mungu akubariki Pendo. Na mimi nitakuombea Pendo, we uone Mungu. Maana ni siku yangu ya kwanza na umenikaribisha kwa TikTok. God bless you. Na wale wote ambao akina Patricia, nimeona director Elipo. Director Elipo wewe. Director Elipo, kwa sababu ya kuingia na kutoka. Nataka utume kitu inaitwa ni heart me ama ni lion ama ni
Huyu anakutumia heart me.
Heart me. Director Elipo. Heart me iko wapi? Mwambieni director Elipo ambaye ni mtume anitumie heart me. Zaidi naona nimefundishwa kusema heart me. Guys, let's we pray. Wacha tuweze kuendelea na neno, tuweze kuomba na jina la Mungu litukuzwe. Ningekaa hapa mpaka asubuhi, lakini niko na mtoto mdogo. So kumewekwa baridi, unakuta kwamba kwa njia ingine ama ingine kwa Mungu nakosea. Niko ndani, so tuma hiyo kitu inaitwa invite director, invite as a guest, mu invite na mwambie lazima atume, inaitangwa heart me. Ako wapi? Hajaingia.
Director hajaitisha nini?
Haja accept. So
mwambie atume request.
Atume request. Na mwambieni Elipo atume, mwambieni Elipo atume, mwambieni Elipo atume.
Ukiingia hapo unafinya hizo plus ziko hapo hivyo. Unafinya hiyo plus ndio Apostle naye aongeze hizo followers. Finya hizo ma plus ziko hapo hivyo.
Tap tap screen, tap tap screen. So guys, wacha niwe director ametuma. Ah, ametuma. Wow. God bless you director. Hata director Elipo ametuma. Wow, my father. Yes. Sasa watu wengine wamepiga simu. Kai, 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 kai. Hii simu unapiga nayo su ndio simu ya nini? Su hiyo simu unapiga ndio tuko TikTok nayo. Hebu kuja utengeneze. Huku guys ni kuenjoy, huku ni kuenjoy, huku ni kuenjoy leo na kuomba na kupata neno. Huku tuna enjoy, tunapata neno. Apostle Joshua tulikuwa tuongee. Tuongee. Na nini ikakuwa? Yes. Tulikuwa tuongee please. Oh, tutaongea lakini si unaona mahali niko tutaongea. Asante sana Elipo, Mungu akubariki. Yes. Asante sana, Mungu awabariki sana. So guys, acha tuweze kuendelea na neno. Maandiko inasema Mungu akupelekee msaada toka patakatifu pake na akutegemeze toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote. Haleluya. Maandiko inaniambia wakati wa shida, Mungu huwa anakumbuka sadaka za mtu aliyetoa. Wakati mtu ako kwa shida, Mungu anakumbuka sadaka zake. So guys, yale mambo mnafanya, siku moja Mungu atakumbuka. Maandiko inaniambia Mungu akakumbuka sadaka za mtumishi wake, za mtumishi wake Hezekia. Hezekia alikuwa mgonjwa na Bwana akatuma Isaia kama nabii, akamwambia, nenda kwa Isaia umwambie, we Isaia, lazima utakufa. Lakini maandiko inaniambia Hezekia akageukia ukuta, maana Isaia alimwambia lazima ujiandae kwa familia yako, maana kama ni kukufa utakufa. Lakini maandiko inaniambia Hezekia akaangalia ukuta, na alipoangalia ukuta akaanza kukumbusha Mungu, anamwambia Mungu, kumbuka zile sadaka nimekuwa nikikutolea. Anaambia Mungu, kumbuka yale mambo mazuri nimekuwa nikitendea watu. Na Mungu akamwambia Isaia, rudi saa hii kwa Hezekia Mtumishi wangu, maana amegaili dhambi zake, na hakika amenitendea mambo mazuri, ametoa sadaka mingi, amefanya kazi yangu. Umwambie Hezekia, nimekuongezea miaka 15. Kuna mtu ataongezewa miaka siku ya leo na Bwana. Na maandiko inaniambia, maandiko inaniambia, maandiko inaniambia namna gani? Kuna mtu alikuwa anaitwa Dorokasi. Dorokasi alikuwa anatenda matendo mema na kusaidia wajane, na siku moja masiku, maandiko inaniambia Dorokasi ama Tabitha akakuwa ameshakufa na amewekwa kwa gereza, ameshazikwa. Lakini maandiko inaniambia wajane wakalia walipoona Petro anapitia mahali pale, wakamwambia Petro, unajua namna gani Dorokasi amekufa, Tabitha amekufa, na amekuwa akitutendea mambo mazuri, amekuwa akitenda mambo mazuri, akitushonea nguo. Petro akasema, Mungu akamwambia Petro, enda uamshe huyo Tabitha. Na alipoenda mahali alipokuwa, akamwamsha kutoka kwa wafu, akakuwa mtu aliye hai. Kwa ajili ya matendo mazuri unayotenda, mtu wa Mungu, Mungu anaweza kukuondolea ile mipango maadui walikuwa wamepanga. Mungu anaweza akakuondolea yale mambo maadui walikuwa wamepanga juu yako na kuhifadhi hai. Ukiingia kwa mateso, maandiko inasema ya kwamba utaliita jina la Bwana naye atakuitikia. Hata maandiko inaniambia Kornelio alikuwa anatenda matendo mazuri na matendo yake mazuri ikafika kwa Bwana. Matendo mazuri inamfikianga Bwana. Usidanganywe na mtu ukose kutenda matendo mazuri. Tenda matendo mazuri na matendo yako mazuri itamufikia Bwana, na Bwana atakulipa kitu na kitu ingine. Na maandiko inaniambia namna gani? Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitafakari dhabihu zako. Na akumbuke sadaka zako na azitafakari dhabihu zako zile unazotoa. Dhabihu hutetea, sadaka hutetea, sadaka huinua, sadaka hubariki, sadaka hukomboa, sadaka huokoa. Wacha nikuambie mpendwa unayenitazama siku ya leo, we mwamini Bwana, mtegemee Bwana, kaa ndani ya Bwana na atakuitika usiku wa leo. Mimi nimemwita Bwana na usiku ya leo ameniitikia. Nimeletewa kitu ambacho nikiwaelezea hapa mtaanza kusema ninaringa, lakini siringi mimi. Mulisikia nikipiga simu nikiwa live, nikawaambia kuna mgeni ananitembelea, chenye nimeletewa mimi ndio najua ni nini nimeletewa, mimi ndio ninajua ni nini ambacho nililetewa, na ninawaambia namna gani na kuzitafakari dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Bwana akujalie wakati wa mateso, wakati wa shida. Bwana akujalie kwa kadri, Bwana akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako siku ya leo. Kuna mtu amenitumia ati mi, ai, kuna mtu amenitumia ati mi, makofi wapi? Kwa Mungu. Mungu akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Mungu akujalie. Kuna mtu atajaliwa hapo siku ya leo. Kuna mtu Mungu atamjalia neema iliyozidi, neema iliyopita, neema iliyo mingi. Na maandiko inasema namna gani? Na kuyatimiza mashauri yako yote, na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu kwa jina la Mungu wetu. Lazima bendera zetu zitakuwa juu. Bendera zetu hazitashuka, hazitashukishwa, zitakuwa juu. Ni wakati wa kuinuka, sio wakati wa kuisha. No, huu sio wakati wa kuisha, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kuinuliwa. Kuna kuinuliwa, mtu wa Mungu, unaenda kuinuliwa na Bwana. Kuna kuinuliwa, mtu wa Bwana. Bwana anaenda kukuinua kutoka chini, anasema atakuinua, atakupandisha juu, maana maandiko inasema Mungu anainua masikini kutoka Mavumbini, anawaketisha pamoja na wafalme. Kitabu cha Samueli, wacha nisome hiyo paza usikie vile maandiko inasema. Maandiko inasema namna gani? Maandiko inasema namna gani? Watu wanaangalia, wananiambia wanaona kushindwa, lakini mimi nikiangalia ninaona ushindi wa Bwana. Mimi nikiangalia, mimi sioni kuisha, mimi ninaona kuinuliwa. Maandiko inasema nini? Samueli anasema nini? Samueli anasema hivi, Samueli chapter 1, chapter 1, chapter Samueli, chapter Samueli wa kwanza chapter 2 verse 7 inasema, Bwana hubarikisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani. Hiyo ndiyo kazi ya Bwana. Hiyo ndiyo kazi ya Bwana, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakairithi kiti cha enzi cha utukufu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa kazi ya Bwana anapopanga kuinua, na Mungu akakuonekanie siku ya leo. Mungu akukumbuke wewe ambaye unaona ndio mwisho wa maisha yako. Wacha Mungu akukumbuke. Wacha Mungu akukumbuke, wacha Mungu akukumbuke, wacha Mungu akuinue. Maana maandiko inasema Bwana kujibu siku za dhiki. Kuna mtu siku ya leo Bwana ataenda kumujibu. Kuna siku ya leo kwa mtu Bwana ataenda kumuinua, na maandiko inasema na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tusitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hao wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wamesimama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoe mfalme, uitikie siku tukuitayo. Leo ni siku ya kuita Bwana na tutamuita leo na Mungu ataitika. Invite huyu anaitwa Enoch Ombuyo Njoroge to join and guest. Sijui anataka kuongea nini. Wewe ongea tusikie vile unavyosema. Wacha watu waongee, ndio niweze kwenda kuingia katika maombi. Yes, kuna watu wataenda kupona, Mungu atawatoa katika maneno. Yes, uko mahali pale unataka kutuongelesha, unaweza ukatuongelesha, unaweza ukatuongelesha, tuongeleshe pale. Unataka kuongea kitu ama maybe unataka kuongea na watu, unataka kuuliza Apostle Joshua maswali, uniulize na usiogope, hata kama ni swali gani unataka kuniuliza, I'm available nikujibu. Yes, na unifollow. Director Lee. Director Lee, Apostle, pokea salamu zangu, nimepokea baba. Mtoto wangu, ulienda wapi? Ulinitupa. Kaniachia maadui wanikule. Si unitumie atimi hapo. Director Lee. Nitumie atimi. Director Lee, nitumie atimi hapo. Inaitangwa atimi ama inaitangwa?
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Na kuna hiyo ingine flower.
Na kuna flower.
Yes. Asante, I receive in Jesus name. Watu wa Mungu mnaenda kubarikiwa sana. Barikiwa sana Pastor. Agicha ndiye amenitumia flower. Asante sana. Na yes, guys, mnifollow pale, msubscribe. Subscribe kwa channel ya Apostle Joshua. Anaitangwa Apostle Joshua Heaven's Gate Ministry. Apostle, niombee, mguu inaniuma sana, nitakuombea saa hii. So guys, kama hakuna mtu anataka kuingia live pale atuongeleshe kwa TikTok, mtaniruhusu niweze kuomba sababu niko na become the number 4 fan in the fan club. Yes.
Ndio hiyo sasa.
Oh, ni Atimia amenitumia. Haja. Kumbe ni kijana kazuri hivyo.
Anaitwa Director Lee.
Director Lee. Hebu guys tupigie Director Lee makofi mazuri.
Niwaambie watu waingie kwa YouTube channel watafute Director Lee.
Yes, man of God bless.
Follow.
Pressed, accept. Nela, Nela nataka kuja ualike Nela aongee na sisi. Nela anasema kwamba Nela hapo atuongeleshe, then niweze kuombea watu. Mungu tenda kulingana na tamanio la moyo wangu. Asante sana. Kila mtu aitishe kitu na aitishe kitu ingine, Mungu anaenda kutupatia. Yes. Nela.
Yes, Dad.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaongea na sisi ukiwa wapi? Sisi tuko Thika.
Hata mimi niko hapa Thika Witeithie.
Wacha mchezo Nela. Yaani uko Thika Witeithie. Hapa tu.
Yeah, ambia watu kitu. Unataka kuambia watu nini? Wewe kuja huko kanisa?
Mi hata mi na request maombi. Mi uniombee.
Apostle huyu anakuuliza kama uko WhatsApp.
Mimi sasa mi utaniombea.
Ehe. Unataka nikuambie nini? Yeah, niko WhatsApp.
Mwambie namba ndio hiyo hapa ya WhatsApp.
Namba ya WhatsApp ndio hiyo yako, 91 628 17. Ehe.
Hebu mi niombee, mi maisha yangu sijui inaendaje.
Ehe.
Mimi
Ehe.
nasikia tu life yangu haiko kawaida.
Ehe.
Yaani na feel hii life nakaa si yangu. Kila kitu kinaenda tu hivyo hivyo, si ndoa, si maisha yenyewe.
Na juu uko hapa uitethie, si ukuje kesho kanisani haki. Tuko hapa Athena.
Kesho saa ngapi?
Kuanzia saa 2 nakuwa kanisani.
Kesha.
Kesho nakuanga na huduma Tuesday, Friday na Sunday. So unaweza kuja kesho mchana, mchana asubuhi.
Okay, nitakuwa kazini, nitakuwa kazi.
Yes. Oh, wacha nikuombee basi. Nilikuwa nafikiria utakuwa free na Sunday unaweza tembea.
Maybe sasa nipange tu Sunday moja nitembee.
Wacha tukuombee saa hii basi.
Ama next week.
Ehe. Okay. Wacha guys tuweze kumwombea dada yetu ambaye anaitwa Nera. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi, muumba mbingu, muumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. You are the Lord Almighty, the Lord of power and the King of glory. Naachilia Nela mikononi mwako mwa neema, Mungu wa utukufu na Mungu wa ushindi. Amesema amefika mwisho, na ili ajue ya kwamba kuna Mungu aliye mbinguni na kuna watumishi wako wamebaki waaminifu, namkabidhi kifuani mwako mwa neema. Tenda ishara, Bwana mabwana, na umfungue, na tukiingia siku ingine live atoke na ushuhuda. Kuna Mungu alimtembelea na alijibu maombi yake na alitenda. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu, tuomba tukiamini. Sema amina.
Amen.
Aki, unasikiaje? Neema ya Mungu ikutembelea sasa.
Mi nasikia amani licha ya hayo yote.
Amani ya Bwana, amani ya Bwana ikutoshe na neema ya Mungu ikutoshe. Mungu atakuokoa hapo hapo ulipo. Asante. So guys, wacha tuweze kuingia kwa maombi, maana masaa imeenda. Niko na mtoto mdogo kusema ukweli, na ninapoendelea kumweka hapa, kusema ukweli namuumiza, utakuta kwamba kwa Mungu siendi poa. So mnikubali tuweze kumalizia pale na maombi. Kama ni mapenzi ya Mungu, kesho jioni bado tutaonana. Na ninaendelea kutumiwa live, naendelea kutumiwa flower na ai wewe, tumieni kabisa nyinyi watu wa Mungu. Aki Mungu wangu. Kama ningekuwa najua kuimba wimbo ningeimba. Na shida sikubarikiwa na kipawa cha uimbaji. Nilibarikiwa na kipawa cha kukemea, cha kuhubiri, cha maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, Jehova, you are the Lord Almighty, the Lord of power and the King of glory. Nakuinua Bwana wa mabwana, nakuinua Bwana wa majeshi, nakuinua Bwana wa milele, nakuinua Bwana wa rehema, nakuinua Bwana wa neema, uliyeumba nchi na ukaumba mbingu na ukaumba vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Maandiko inaniambia tukuite, naye Yesu utaitika. Kuna watu walio mahali hapa, walio na tumaini na walio na imani ya kwamba Baba utaenda kuwatendea mambo makubwa na utaenda kuwatendea mambo makuu. Nami Yesu, kupitia kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani Kalvari, ninajua neema hii inaenda kuwabeba usiku wa leo. Neema hii inaenda kuwatembelea, unaenda kuwakomboa, unaenda kuwainua, unaenda kuwabariki, unaenda kuwaponya, unaenda kuwainua kiwango na viwango, unaenda kuwabariki usiku wa leo. Ninakemea mipango yote ya adui juu ya maisha yao, na hawa wote tazama, kama ni kwa wa upande wangu, nawakabidhi kifuani mwako neema, uwafunike na damu ya Yesu. Kama wamekuja kwa Peter, Mungu naomba uwasamehe, naomba uwaonekanie, naomba Roho wa Mungu awatembelee, wakaweze kujua Joshua ni nani, Baba wabariki Baba, na Baba ufungue milango yao, ufungue anga yao, na ukawabariki usiku na mchana. Ninajiachilia mikononi mwako mwa neema, ninaomba utakaso wa kipekee, naomba ukafungue milango yao, ukawatimizie haja zao kama ndivyo ilivyo mapenzi yako, ukawainue kiwango na viwango, katika jina kuu la Yesu Kristo twaomba tukiamini, amen. Somebody say amen. Mtu aseme amen, big amen. Na kama uko mahali pale nakuitishia neema ya Mungu, naomba Mungu akakuponye, naomba Mungu akakuinue, naomba Mungu akakutendee, naomba Mungu akakupiganie. Kama uko katika vita, vita ikaishe. Kama kuna maroho madhabahu, maroho wachawi, waganga wanakufuata, yote tunavunja vunja, tunateketeza. Mimi siwezi tamazishwa na mtu nisikemee waganga. Waganga nawakemea, wachawi nawakemea, madevil worship nawakemea, mailuminati nawakemea. Na nafunika watu wa Mungu na damu ya Yesu, nawaficha nyuma ya msalaba. Hawataonekana, hawataonekana. Mungu awafunike na damu yake. Mungu awafunike na damu yake, awafiche nyuma ya msalaba. Na kitabu cha Zaburi 191, 91 nasema kwamba atawaficha chini ya mabawa zake. Mungu aonekanie. Pendo, Mungu akubariki sana. Pendo mam, huyu ni Queen Mam. Queen Mam, naomba unitumie, ni flower ama ni atimi?
Yoyote yenye itakuja.
Chochote kile ambacho kitakuja pale, na Mungu awabariki. Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza.
Mtu kama hajakufollow kwa wenye wako 49 wakumbuka kufollow.
Na kama kuna mtu hajanifollow kwa TikTok, mnifollow, follow me.
TikTok. Hao watu 49 kila mtu aanze kufinya follow, akufinye tu na follow, akufollow, akufollow.
Yes, kama uko pale kwa subscribe.
Subscribe.
Au hujawahi subscribe kwa channel yangu Apostle Joshua, tafadhali.
YouTube.
YouTube, eh? YouTube.
Yeah.
Subscribe pale.
Alafu TikTok hao wenye wako hapo wafinye hizo plus ziko hapo hivyo, wakuongezea watu wa
TikTok, mpinye hiyo nini hiyo
Hiyo plus ya kufollow mtu.
Hiyo plus ya kufollow mtu. Follow, pinya pa tap tap screen. Tap tap screen. Yes. Judith Munga, nimekuona. Baba Shukuru, nimekuona.
Nimekutumia.
Queen amenitumia.
Atimia, naona.
Ai, asante sana. Haya. We.
Ndio hiyo tena.
Title, eh?
Amekutumia ingine na ingine na ingine.
Tano. Wow, Queen, Mungu akubariki sana. Kwani leo ni siku gani?
Watu wakufinyie plus kabla utoke, watu wakufinyie plus. Watu wafinyie pastor kabla aende.
Watu wanifinyie plus kabla siende. Na mwambie maatimi.
Hizo plus.
Imagine ndio siku yangu ya kuingia na nimeona upendo wa Mungu hapa.
Hizo plus zenye ziko hapo tafadhali, at least pastor akienda kwa amefikisha elfu, wacha nione wamekufikishia ngapi. Bado haijafika 3,000.
Haijafika 3,000.
Eh, watu wakufikishia 3,000.
Iko elfu ngapi?
Iko 2,700 na hebu watu wenye wako live watuambie iko ngapi sasa? Ngoja tuone watu wanasema ni ngapi.
Mnasema iko ngapi?
Pastor ako na followers wangapi hapo hivyo?
Na hata mimi nitawafollow. Niko ngapi?
Ukifollow pastor anakufollow back. Ndio hiyo kofia imekuja.
Kofia imekuja.
Eh, ndio hiyo.
Ai, nimeweka kofia.
Ndio hiyo.
My Oh my Father.
Angalia.
Oh my Jesus Christ. Guys, huku ni wapi niko? Kwani leo ilikuwa siku gani? Oh my Father.
Wanasema uko na ati 23.7. Ah, uongo.
Eh?
Wanasema uko na 23.7. Wanasema uko na 27 point. Watu wafikishe, tufikishie pastor 3,000 hapo. Tufollow pastor afikishe 3,000. Tunaona wanasema uko na 2,741.
Amen, amen, amen.
Watu wa follow, watu wa follow, tufollow kabisa, tufollow hivyo kabisa. Tufinye hadi hizi plus zingine ziko hapa hivi kando. Hizi plus zingine ziko hapa kando zinaweza wezekana.
TikTok yangu inaitangwa Apostle what?
Apostle Joshua.
Apostle Joshua.
Watu wafinye hizi plus zenye ziko hapa hivi na tufinyie pastor plus. Hizi ziongezeke. Naona watu wanakufollow tu hapa.
Watu wananifollow.
Tumefollow, tumefollow. Hebu watu waandike tumefollow hapo hivyo.
Ukinifollow sema umenifollow.
Eh, ndio tukufollow back.
Ai, my father. We, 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 we.
Ukifollow unasema tumefollow. Alafu unafollow hizo plus zenye ziko hapa chini.
Guys, mimi leo nitalala ama nitalala na viatu.
Unafollow watu wako hapa hivi chini. Kuna hawa watu wawili wako hapa hivi, wafinye hizi plus zenye ziko hapa hivi.
Eh?
Eh, hivyo hivyo. Naona watu wanafollow. Naona watu wanafollow. Eh, hivyo.
Follow guys, follow guys, follow guys.
Hapana, si Apostle Joshua 51, ni Apostle Joshua 254. Andika Apostle Joshua 254, si 251, hapana. Kuna mwenye anaandika hapa tu ati Apostle Joshua 51.
I brought to you, asante sana.
Eh, umefollow. Haya sawa, watu wa follow, watu wa follow tuko
Ni kufollow. Litia ni kufollow.
Hizo plus ziko hapo hivyo.
Yeah, yes, ni hiyo.
Tutamfollow huyu, tunamfollow back. Apostle. Hii iko sawa hiyo 245.
Simon Musili, Apostle, ninaomba barabara yangu. Bala?
Iko wapi ya barabara? Naona watu wanakufollow hapa hivi. Wacha watu waongezeke hiyo followers. Wacha tu.
Yes, follow me.
Sahi kama mwenye anaona sahi anaona imefika followers wangapi? Tuone kama imeongezeka.
Tuone kama imeongezeka.
Tuone kama Kama umedone.
God bless you, man of God. Asante sana. Dispose.
Kama umefollow. Aha. Naona wanaongezeka tu. Watu wa follow,
Watu wanasema tuweke link pale kwa nini waweze kuiona.
Ya nini ya?
Ya TikTok, ya TikTok.
Hapo kwa YouTube.
Yeah, YouTube.
Iwekwa hapo hivyo, siweke hapo hivyo.
Nataka wawekee. Unajua ndio hiyo ni kazi ya director.
Hebu hata unaweza waandikia tu hata hapo hivyo.
Ah, hapo andika hapa. Nikuoneshe.
Kama tuonyeshe na hii yangu.
Eh, ndio hiyo kama inaona.
Eh, kwenye wanaona hapa hivi. Sio imefika sasa hii. Sasa nione hapa chini. Wanasema imefika 2744. Ingekuwa imefika 3000 ingekuwa iko sawa, tungekuwa tunaenda kufunga live.
TikTok yangu inajiita nani?
Inajiita Apostle Joshua.
Apostle Joshua. Apostle Joshua. Yes, Apostle Joshua.
Eh, TikTok inajiita Apostle Joshua 51.
51, eh? So guys, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ah, director umeambiwa utakunywa soda.
Watume hiyo soda hapo.
Sababu unanifundisha kazi. Haki, asante sana. Wewe director mzuri. Nilikuwa nataka kuvuta kazi, lakini sitakuvuta kazi. I need ka prayer. Yes, Pastor, me I need a ka prayer. Suzanne taomba. Ya namba uweke na dot katikati please. Yes. So guys, mi naomba tumalizie pale na Mungu awabariki. Mimi asanteni sana, mmenionyesha upendo mwingi. Nami nawapenda, nasimama na nyinyi na maombi. Hata kesho baada ya ibada tutaingia hapa, tutakuja tutaanza kuomba. Sasa maombi ni kila siku, tutakuwa tunaomba, tunaingia tu maombi, hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine. Na kama ni siku ya mlimani, naenda mlimani na waombea, na Mungu anaitwa Mungu. Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki. Na kama kuna mtu ako hapo hajatuma atimi ama hajatuma ka flower, tuma saa hii. Kama kuna mtu ako pale haja subscribe kwa channel ya Apostle Joshua, subscribe, like, comment, share. Comment, share. At least nifike hata 20 kama wao. Hata nikiongea wananijua sasa hivi, wananiita takataka juu niko 10. Wananiita takataka juu niko 10, wanaona ni mtu mdogo sana. Ndio hivyo hata mnaweza, wao nyinyi ndio mliwainua wakafika hiyo mingi hivyo. Hata mimi mnaweza niinua. Nifike nini? Nifike hata kama ni 20. Hata kama ni 20. Hata kama ni 20 kwa subscriber kwa YouTube. Najua mnaweza niinua mkitaka. Mkitaka tu bila kulazimishwa. Mnaweza kusubscribe. Mnaweza tumia marafiki wenu mwambie subscribe kwa hii channel ya Apostle Joshua. Na Mungu awabariki sana. So wanasema watumie link pale.
Hii inatuma ama hiyo ingine?
Hii itatuma hii. Utume uingie tu kwa YouTube. Watumie hiyo link.
Watu tujafika 3000, tujafika 3000. Tunataka tufike 3000.
Tuko wangapi?
Tumefika ngapi hapo TikTok? Tuangalie TikTok tumefika wangapi?
TikTok tumefika wangapi?
Mtuambie tumefika wangapi?
Ndio tuone kama Jutes Amazon, yani umenifuata mpaka huku. Asante sana. Kuna watu wangu damu kabisa.
Tufinye hizi plus ziko hapa hivi. Hizi plus ziko hapa tufinye. Tufinye hizi plus.
Finye plus, finye plus, finye plus.
Tukiwa ndani ya nyumba tukifinya hizi plus tutakuwa tumesaidia. Tufinye hizi plus ziko hapa hivi.
Wale watu wako ndani ya nyumba.
Tufinye hiyo plus.
Tufinye plus tafadhali. Yes. To like, tufinye. Yes. Once bullet to the life creator. Asante sana. Joint. Invite Simon Musili. So invite you Simon Musili.
Ni siku ya kwanza na unawatchiwa na watu 60 bana.
Invite. Sikia anasema namna gani?
Na Musili ameingia.
Musili.
Musili ama ni Judith.
Judith Amazon, eh? Judith. Judith. Hajaingia.
Ameingia lakini haongei. Ako hapo.
Ako hapo tu. Watu wamepiga simu sana. Sasa hiyo ni kuonesha hii itakatika hii. Hii tukichukua hiyo simu hii itakatika hii itaisha network. So guys, welcome. Thank you. Nimeshukuru. Acha tufikishe hapo na Mungu awabariki. Mkuwe na usiku mwema wenye umelindwa na Bwana. Neema ya Mungu iwabebe. Neema ya Mungu iwatoshe. Unaweza cut show tafadhali. Namba sipana Apostle Joshua, nitakupatia hiyo. Yes, Apostle, good night. Asante sana. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba director weza kucut show na Mungu awabariki sana. Watu wa YouTube, nawapenda sana na waheshimu. Mungu awabariki sana. Mumenitoa mbali.
God bless.